Dicing their luck in the world of politics, women are now transitioning head-on with men to prove their abilities beyond the traditional setup of household chores to higher ranks in parliament. As a way of empowering their leadership, Haki Africa, in partnership with Kilifi Moms and Kilifi Social Justice, camped in their county for engagement with the community to bridge the gaps hindering the fulfillment of the constitutional third gender rule. While expressing their grievances, a section of women aspirants drawn from across Kilifi region accused their male rivals of violating their rights for associating single women with prostitution during political periods, which denied them freedom and opportunities to occupy political seats. In their attempt to vie for political position, and married women tend to be consumed with fear. The Deputy Executive Director, Haki Africa Human Rights Organization, Salma Hemed, said there was urgent need for women to be sensitized on their rights as political temperatures continues to go up.
Hivi sasa tunapoelekea kipindi cha uchaguzi, issues zitaongezeka, lakini sisi kama wanajamii, sisi kama wanawake ambao ni kiegezo kema katika jamii, tuna nguvu na uwezo wa kuweza kuzuia maafa kama haya yasiweze kutokea. Yale yote watu wanaoyazungumza hapa kusema kwamba kuna rape cases, defilement, kuna issues za registration, ikiwa tutaungana mikono sote tuweze kupigania hili janga, then we will make it. If an aspirant anaambiwa kwamba wewe usisimame kwa sababu wewe umeachwa, mwingine anaambiwa wewe ni malaya, ni sisi wanawake tusimame with the support of our men to ensure that such kind of human rights violations are not there. Whoever defame you in the name that you're not supposed to be defamed on, you have a legal mandate to sue that person. And I think that is where now Madam Baby is saying, mnafaa muelewe sheria, mnafaa muelewe katiba inasemaje, ili hata hivi vitu pia vikitokea mtu asione kwamba ameshakwambia ndo ameisha. You can still sue that person. So we are here to support you through the resources that we received from Canadian Embassy and the support that they have shown. Hiyo project yenyewe ndo tumeanza kuiroll sahi, but they are here on the ground kuangalia kweli watu wetu maskini zile haja zao zinasikilizwa. That is how important this fund and support you're getting from these donors. So na nyinyi pia kama wazazi wenzangu, wanawake wenzangu, madada zangu, yale mtakayofunzwa yasibaki kwenu. Let it be shared to the public. Whatever you learn, whatever you gain, please share the knowledge. And if you are going towards election, let us not be used. Hawa wanaume ambao tunasema kwa watakwambia wewe step down, sijui tutakupatia nomination, this time waambieni wao, wewe mwanamume step down, sisi wanawake tutakupa nomination.
Democracy with solidarity declares the way for female candidates to leadership, while support being their main ingredient in their maneuver, emphasized Kate Churchill Smith, a Canadian government High Commissioner representative.
It really is our privilege to be here with community members, with women, to hear about the issues they face on a daily basis, but also to hear from female candidates ahead of next year's election and the unique challenges they face as women. For Canada, we strongly believe that the rights of women and girls are human rights, period. We also truly believe that democracies and countries are only inclusive when we see more equal representation by female decision makers. So today's discussion really brought together those two issues for us and really brought to light the issues faced here in Kilifi by Kilifi communities. It's truly our privilege, and even as we depart to Nairobi, we stand in solidarity with Haki, with Kilifi Mums, with Kilifi Social Justice Center, and the important work they're doing here in Kilifi on the rights of women and girls and on female political empowerment.
Women in Kilifi have decided to architect leadership, breaking barriers within the lines of equity and equality. Laying their challenges concerning gender-based violence, Kibibi Ali, representing Kilifi Moms, voiced her thoughts.
Ni kuhusu mambo ya sexual gender based violence, ambapo kuna challenges kule mashinani ambazo kina mama na watoto wanazipitia. Nikizungumza kina mama na watoto ni kwamba wale watoto si watoto wa kike peke yao ambao huwa wanapitia zile changamoto. Hata watoto wa kiume pia nao huwa wanakuwa sodomized kule mashinani. Watoto wa kike wanabakwa, watoto wa kiume pia nao pia wanabakwa. Kwa hivyo leo hii hafla ya leo ni kuja, tumekuja kwa pamoja sisi mashirika matatu kuja kuzungumza matatizo Ya Kilifi County yanawakumba kina mama pamoja na watoto kwa jumla, na tushayazungumza hizo challenges tumezipata, na sasa tuko hapa tuangalie solution ambayo itatatua yale matatizo ambayo yanawakumba wale kina mama kule mashinani ndani ya Kilifi County.
The sustainability of a building is determined by its foundation for many nations. First, this nation's women have decided to come up and take their stand in the political race coming 2022 general election. Reporting for Al Shifaa TV in Kilifi County, I'm Dalila Hamza.